Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumetoka kuswali Ijumaa. Faminna saim wa minna muftir. Faminna saimun, wengine tumeendelea kufunga na wengine tushafungulia. Sasa basi, tushafikia khatamu ya mwezi wa Ramadhani. Tulikuwa msikitini, kwa kweli tuliongea mambo muhimu sana, na khatibu wa leo alilia sana kuhusiana na kuondoka kwa Ramadhani, lakini pia maamuma walilia sana wakati watu wanasali aya za Ramadhani kwamba Ramadhani imekwisha. Ni hutuba ambayo ilibeba hisia, lakini miongoni mwa mambo tuliyoyasisitiza tumesema panapo majaliwa kesho inshallah ni sikukuu yetu, na kama ni sikukuu yetu kesho, kuna baadhi ya vitu vya kuzingatia. Kwa wenye uwezo watoe zakatul fitri ambao ni wastani kama 7,500 kwa kila kichwa kimoja. Hata yule mtoto asiofunga mchanga mpigie hesabu, una watoto watatu wanne na wewe mwenyewe, kila kichwa kitolee zakatul fitri. Na mpe mtu mmoja ni bora zaidi, ili kimzidi naye akatoe zakatul fitri. Lakini zakatul fitri anapewa Muislamu tu, anapewa Muislamu ili afurahie sikukuu ya Idi. Na zakatul fitri apewe msafiri aliyokatikiwa na safari, lakini apewe mfungaji na wale watu wanaopasa kupewa zaka. Kafunge mlango kule Sheikh Yusuf. Lakini pia kesho Mwenyezi Mungu akijalia tutakwenda kwenye Eid. Inapendeza kuswalia uwanjani kama uwanja tunao, lakini kuna taratibu zake. Taratibu ya kwanza ni sunna kwenda kwa miguu. Tupumzishe sasa bodaboda, tupumzishe magari, twendeni kwa miguu kwenye Idi. Labda iwe mbali basi hakuna jinsi, lakini ni hapo na hapo na gari tu, hapana. Hata ukitembea kwa miguu kuna raha yake bwana. Sema tu ndio hivyo, kesho mimi na hutubu hatua, lakini ingekuwa sio hivyo na hali za mvua, kutembea kwa miguu kuna raha yake Sheikh, hasa siku za sikukuu. Lakini ndio hivyo tena, dunia ya leo utaka mtu ukaoneshe V8 imesimama hapo kwamba sikukuu kweli, umma ombwembwe. Lakini mina sunna adhihabu bilmashi, sunna ni kwenda on foot, kwenda kwa mguu. Lakini pia mukhalafa tariq, kubadilisha njia ni katika sunna. Ile njia uliojia usirudie ile ile, labda kama hakuna njia nyingine. Lakini pia sunna ya Idi hii ndogo, mwenyewe kana la yaghdu ila almusalla hatta yat'am, usiende mpaka ufungue kinywa. Na mwenyewe alikuwa anaanza kwa tende, akizila moja moja. Kwa hiyo wape watoto, waambie kuleni kwanza afu nendeni. Si lazima tende, hata kahawa, chochote tu, kuonesha tu msisitizo bana, hatupo kwenye saumu.
Si mambo ya kusema bado sijazoea tumbo, kwani lazima ushibe? Fungua kinywa kidogo tu, pata ile baraka na sunna. Na mengine ya kuwakumbusha walimu, jamani, pale kwenye mswala wa Idi hamna adhana wala ikama pale. Mtu mwingine anakimu kad qamati salati, hapana bwana, ile salatul jamia tu, salatul jamia inatosha, hamna kukimu pale. Lakini pia tuwakumbushe na waumini pale hamna kablia wala baadia, mnaswali kablia za nini? Pale kwenye msala hamna hata tahiyatu masjidi, sio msikiti ule. Lakini la kukumbusha jingine, swala hii ina tofauti na Ijumaa ya kawaida. Hutuba inakuwa mwishoni baada ya sala. Sasa watu wengine tukisali wanaondoka, wajua ndio ishaisha. Sikilizeni hutuba, sikilizeni hutuba. Ijumaa tu ndio inawaweza, na ingekuwa Ijumaa nayo hutuba mwisho wangeondoka hivyo hivyo. Lakini pia lililokuwa bora tuswalini uwanjani, ili lengo alawatika walhuyadha, wale wamama wachafu waliokuwa period, wazazi, wafanyakazi pia watumwa, ili nao wapate kufika pale uwanjani. Liyashahadna alkhair, washangilie na wao sikukuu. Wa da'wat almuslimin, na zile dua zinawasibu zinazoombwa. Kikubwa tu wasikanyagie kile kitandiko tunachoswalia, kwa sababu si wachafu watakinajisisha. Hizi ni katika sunna zaidi. Na Idi hii kidogo ni ndefu kuliko ile Idi kubwa. Ile Idi kubwa inakuwa fupi kwa sababu ina mambo ya kuchinja. Kwa sababu mtu anayechinja kabla ya sala haihesabiki ni kuchinja kwa Idi. Itakiwa ikisha nanili sala ndo watu wachinje. Sasa ndo maana Mtume alikuwa hana mambo mengi ili watu wakai kuchinja. Lakini hii sura zake kidogo ni tofauti na ile Idi kubwa. Lakini pamoja na yote, sio ndo tunatoka uwanjani saa 6. Si mnajua hatujanywa chai, tumefungua kinywa tu. Lakini na mashehe bwana, sio mashehe bwana, walinganizi wetu baadhi, si wote, tuwakumbushe ile siku ya Idi ile ni siku ya furaha. Zile aya za mwisho zinasema wala taakulu amwalakum bilbatili watullu biha ila alhukam. Mwenyezi Mungu anakemea msije mkaliana mali zenu kwa dhulma. Msimnyang'anyane, msikamuane. Sasa mimi nauliza kitu kimoja, sisi tunaenda kwenye Idi ndo sikukuu, tushakamuliwa na wake na watoto. Alafu pale uwanjani spika zenyewe za msikiti, na ni uwanjani pale, si msikiti, hamna umeme wala nini. Alafu pale pale tunapiga 9 kukamuana. Hizo hela kwanza ziko wapi jamanini? Mpaka siku ya sikukuu mtu hana raha, tishiwa moto, atishiwa nini? Mbona wewe unaihamasisha utoi? Usitake kuchukua Idi kwa wenzio, waache watu kidogo, saa nyingine tuwaachie. Yaani mtu siku ya Idi anaweza kupiga dili kula hela za mwenzie. Hebu tuacheni hayo mambo, sio poa kidogo. Nimesema Kiswahili chao sio poa kidogo. Ningesema hivyo watanielewa. Ile ni siku ya furaha. Mwache mtu afurahie, washamalizika sasa, mikono meupe, wanaume hawana kitu. Na pale si msikitini jamani, ni uwanja tu. Mtakamlipie nini pale? Na muda wa zakatul fitri ushapita. Ile mwanzo kuwakumbusha watu ambaye hajatoa zakatul fitri atoe. Sawa. Na hizo zakatul fitri zikishatolewa sio mchukue nyinyi, nyinyi mna kitengo cha kukusanya zaka. Zifike kwa walengwa, sio mnatia mfukoni. Yaani mtu unamhamasisha wapewe mafukara alafu mnazichukua nyinyi, alafu kuna watu hawana cha kukila siku hiyo. Wala taakulu amwalakum bil batil, msile la za watu kwa batili. Mungu akakataza. Siku ya Idi makosa kukasirishana, kuumizana, kutiana unyonge. Mwachie mwenzio hela yake.
Kama hajapata mtu wa kumpa zakatul fitri ndo lazima uchukue wewe shehe yako. Unasikia chuma? Acha hiyo michezo hiyo ya tisa. Yaani namaanisha ni siku nzuri ile ya Idi, ni siku ya kuenjoy. Itapendeza kama haina sababu ya michango. Maanake sisi tuko mbio kila siku, tunawaza leo watu wanatoa hela kwa ule mkusanyiko mkubwa, kwa ule mkusanyiko mkubwa hapa watu wachangishwe kwa ajili ya choo cha msikiti. Hakuna siku za kuchangishana shekhe. Sio kila ukiona watu wako maulidini, mbona maulidini ni watu hawachangishwi? Si sehemu ya furaha ile. Kuna shekhe mmoja tunamuita maarufu Sheikh Nurdin Kishki, sio? Anajaza watu kama tele kule uwanja wa Taifa, si angechangisha? Watu hawachangishwi. Kama kuchangishwa ule ni mkutano bora, michango ingekuwa mingi. Lakini watu wamekuja kuifurahikia rehema ya Qur'ani, wanaachiwa. Wanaachiwa. Sio kila sehemu tu tunakamwana. Unajua nasema hivyo kwa nini? Twende na hisia za watu, hisi maanawia. Yaani kuna baadhi ya watu hata baadhi ya misikiti hawasali kwa sababu michango. Umeona eh? Unajua nafsi zetu zimeumbwa kutoa, hazipendi. Sasa watu wanaamka na Idi, akienda kwenye Idi anaacha 60,000. Unajua mwingine roho yake laini, ile hela anahesabu nayo, lakini umemtajia kaburi, umemtisha tisha na haya mbili tatu, ashaharibu bajeti yake. Sasa atakuwa na sikukuu huyu bwana. Tuache hayo mambo bwana. Tuacheni hayo mambo, acheni watu wale sikukuu, tutatafutana sehemu zingine. Wewe tunaenda kwenye mswala unakuta vibubu vya msikiti vimebeba vya kuchangia sadaka. Si tushaambiwa kuna zakatul fitri, hizi zingine za nini? Za wewe shehe, wewe utaka ukale na mkeo. Hebu acha hayo mambo hayo. Una haki, kama huna kitu waambie Waislamu. Na mimi shekhe wenu sina kitu. Na kwa nini huna kitu? Pia ufanye kazi. Kwa imamu si maana usifanye kazi. Fanya kazi, fanya biashara. Kuwa na miradi bwana. Sio uimamu ndo kazi, ule ni wito, ile sio biashara, ile ni huduma. Ndio maana mnagombana, manake unaona uimamu biashara. Na kama una msikiti nitaishije hapa mjini, wamenitoa msikitini. Wewe unaishi kwa ajili ya kuendesha misikiti. Huogopi? Huogopi sadaka za waumini unakula wewe, huogopi? Ile ni huduma, sio biashara. Sasa wewe msikiti unaofanya kama kibubu chako. Hela za ada za watoto zitokee hapo hapo, nini hapo hapo. Ikiwa hakuna jinsi ndio hivyo, lakini Mwenyezi Mungu aturehemu. Na nyinyi waumini pia mashehe mwakumbuke. Mashehe mwakumbuke. Na si mashehe tu kukumbukwa, saa nyingine waumini wako hohe hai kuliko shehe mwenyewe. Kifupi kwa public tuseme tukumbukane. Tuangaliane hali zetu. Na wito wa mwisho baada ya kusema maneno hayo, kama yataudhi watu wanisamehe, poleni. Na mwisho wa hayo, wale ambao tumepata cha kupata, basi tumshukuru Mungu kama tumevalishana, tumepata chakula. Na wale ambao hatujapata kitu, subira. Tuwe na subira. Siku yenyewe mmoja tu sina pita. Hatuwezi kufa kwa sababu ya siku moja. Na si kwamba umeonewa kwamba mtoto hata kikanga, hata kiatu, kafunga mwezi mzima. Huyo aliofanya hiyo connection ya kuishiwa ni Mungu, anajua kwamba leo ni sikukuu. Msianze kudaiana talaka. Maana juzi nimehojiwa na mwandishi mmoja eti mwanamke kadai talaka kwa sababu hajanunuliwa abaya. Kaambia kwenda zake huko. Wewe umerogwa. Si utoto huo. Sasa nkaibe. Mwanamke mwema utamjua kipindi hichi, wallahi atamtuliza mume. Mwanamke mwema atakuvumilia, atakwambia basi hakuna neno. Lakini akiwa mshari, achukua ule mchanga, unajua ule mchanga afu unapikichwa masikioni nao, tutavaa tuvai.
Allahu akbar. Mwanamke mwema ni kheri sana. Yaani kama hauna shekhe, hata una hata pressure. Shekhe vipi we mambo bado bwana. Una huruma tu lakini watakuelewa. Ah, mke wangu hana neno bwana, muelewa. Si ndo raha yenyewe. Lakini mfi da shekhe, yule mwanamke yule anaweza hata akamwagia maji ya moto shekhe. Nini? Yani lazima nivae uniambii kitu. Sasa unaona mtu mbio. Nikopesheni na kwisha. Vidonda vimeamka. Yeye mwenyewe hata ng'ari mweusi kama ukuta jiko. Yuko hoi tabani. Sasa ukweli wa mambo kwa watu wazima kama mimi, kwa watu wazima kama mimi, hata nisipovaa kila siku navaa shekhe. Hata nisipokula siku hiyo kila siku nakula. Zamani kabla sijapevuka, nilikuwa naona njanga sikukuu ipite hivi hivi, yani najiona ndo kama nakufa sasa, yani ndo hivi hivi. Lakini siku ya sikukuu una wali, pika ugali tu, si chakula pia. Alimradi mkono uende kinywani. Isifikie stage mpaka tununiane kwa sababu imekuja sikukuu. Mambo yanaenda kwa zamu. Tilkal ayamu nudawiluha baina nasi, siku ndo zilivyo. Leo mambo okay. Yaani kuna idi moja itakukuta kuku hapo, sambusa hapo, nyama hapo, afu ndani kuna mzigo, kuna change. Yaani unamwambia tu, "Wewe Chuma, leo tunatoka tunaenda wapi?" Unamsikia Chuma akwambia, "Ah, mwanangu leo kidogo kiafya siko vizuri," kumbe hana kitu. Twende bwana, jikaze. Ukimuuliza, bwana mzigo hamna. Ah, twende, twende. Hapo sasa unaona utakavyosema maneno yote. Sheikh, hizi siku za sikukuu haitakiwi watu kwa wanyo. Ah, wewe ushapata, tulia babangu. Wewe ushapata, tulia, usiwe na maneno mengi kama kanda. Si ushapata. Weka serebuke tu. Na usidhihirishe furaha hata kwa matatizo ya mwenzio au kwa furaha yako. Mungu anaweza akamuauni yeye, wewe akakupa mtihani. Basi ndo maneno hatupumui. Idi hii tukitoka hapa naenda Dahazu, tukienda kule unajua kule Islamic Club kule. Ah, si naona tutaenda kuna mbuga za nyama wapi huko. Yaani hii Idi si mchezo. Wewe acha Idi. Si Idi yako sasa. Idi nzuri basi nipe kama umepata. La mwisho, hata kama tunavyo tusitumie mpaka tukafungua mlango wa fujo tukaharibu bajeti. Hatuna hata kibanda, nyumba hatujapaka rangi, tu kwa siku moja tu. Kufurahia gani? Muwe na akili ya maisha. A reserve never goes bad. Akiba haiozi. Ukitumia vitu kwa hasara vitakuishia. Hatusemi uwe bahili. Watu wanapenda pilau, basi ipikwe pilau. Nunua nyama, nunua soda, basi mshafurahia. Lakini vyakula nane hata hammalizi kwa sababu leo ni siku ya Idi, na we baba unachomoa tu ngapi? Lete sema, utafikiri unazo. Sasa we Idi, we uko na mke wako Idi 200,000 mmemaliza. We kweli mtafutaji wewe? Maskini endelevu. Pia Idi ikija haijatuambia tujiharibie bajeti. Tujiharibie bajeti. Hilo la kwanza. La pili, shekhe, kama hauna usikope. Wewe sikukuu gani inakuacha na madeni? Hiyo ndio sikukuu. Madeni, duka yote kaliko unaenda unalalamika chini azime bwana. Mtoto wa mwisho hajapata bwana. Haya ngapi? 70. Lakini nipe tu kaka, we nipe tu kaka. Sasa sikukuu ikipita ndaiwa mzee milioni 3. Alikuwa anakula mbuzi za siku moja tu. Wewe unaona mchezo? Ogopa madeni. Baada ya Idi watu wataka hela zao, hakuelewi. Unaweza kujuta, unaweza kupiga kona. Kiswahili kingi, tamaa na ulimbukeni wa maisha. Chuma upo? Hebu nipe 5. Chuma ananielewa. Hey, na hiyo kina mama ndo mnachangia. Mnachangia. Kwa hiyo lazima tuangalie hali zetu. Lazima tuangalie hali zetu. Wallahi lazima tuangalie hali zetu kabisa. Sasa mfano mimi nauliza.
Hii si sikukuu ya Kiislamu. Watoto nimewanunulia vikanzu. Kwanza ni watoto wa kiume tu nimenunua, wa kike sijanunua. Lakini nikikumbuka hao watoto wenyewe wa kike juzi juzi tu bila ya mpango wa Idi walichukuliwa vigauni, na naona wanazo nguo nzuri zipo kabatini. Kuna haja ya kununua nguo nyingine? Sio ni haja. Alimradi tu itwe ya sikukuu. Haya. Sasa Idi mwenyewe nikapita pita huko nikaona vikanzu vikanzu vikanzu. Haya. Kanzu nzuri mashallah. Sare jeshi hilo. Mageshe naye ana timu hatari. Mmoja ananiuliza, sasa watoto kuhusu nguo za Idi? Si Idi. Si hizi nishanunulia. Ndio hizi hizi kanzu. Utaka za Krismasi tena? Kaambia mwewe, mwehu kabisa we. Hao ndio washapata hawa. Wakasali Idi warudi ndani. Utaka nguo za mnanda anunue nani? Huyo Darwesh Maiko. Hiyo ndio ishapita. Ishapita. Umeelewa vizuri eh? Wezi, hebu ujinyonge tukuone au tuone utakufa wapi. Mambo mepesi. Hakuna maisha bora ya Muislamu kama maisha mepesi. Na hatujafurahi mpaka tuharibu? Hapana. Alafu life inaendelea. Huyu huyu mke anayekupeleka mbio huyu ndo kesho atakaale, kesho kutwa atakafanye nini? Kila siku anadai. Na kama unataka anza kwanza na mama mzazi. Hudumia wazazi, kilichobakia angalia wengine. Angalia wengine. Kwa kweli mimi nasikitika sana, au sijui nina bahati, lakini sijaendeshwa hapo bado na familia. Na nikipata mke wa hivyo atanishinda tu. Atanishinda. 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 Na walillahi alhamdu, unajua sikukuu hii hata kula sio issue sana. Make bado pia matumbo hayajazoea kula, mnasemaje? Hasa mwezi mzima tumefunga ndo tutoe macho kwa tonge la mchana mmoja tu. Asiki vile. Hata kikipikwa utaona kama watakula. Gusa gusa unaondoka. Kikubwa tu tunachofurahi sikukuu iko hapa eh? Unajua sikukuu iko wapi? Tumeweza kufunga Ramadhani mosi mpaka mwisho, hatujakata saumu, hatujamwasi Mungu, tumeweza kujifunga. Kwa hiyo tunasherehekea kutekeleza amri ya Mungu. Hiyo ndio sherehe. Ndio wenye kusema walaisa al-Eid bilabsul jadid, si ndio? Walaisa al-Eid, sio Idi kwa kuvaa vivazi vipya, walakinna mal-Eid liman khafa yawm al-wa'id. Lakini Idi itakuwa kwenye kuogopa siku ya mwisho. Sawa eh? Sio Idi tu hivi, Idi ni hasa umeshatakabaliwa. Umeshatakabaliwa. Na uhakika wa mambo itakiwa siku zote iwe ni Idi. Kwani yale mambo ya Idi ndani yake yanaozuka ni yapi Sheikh? Watu kutembeleana, sio? Watu kufurahi, watu kuvaa vizuri, watu kula vizuri, watu kuongea vizuri. Hayo ni maisha continuous, itakiwa yawe kila siku, sio ile siku ya Idi tu. Siku zote mtu itakiwa awe smart. Siku zote mtu atakiwa asiwe mtu wa hasira hasira. Siku zote mtu awe 1 2 3. Kwa hiyo tuelewane katika engo hiyo. Kameramani, ungetupa hii maneno leo ndo siku yake, lakini ukitupa kesho si Idi yenyewe ishapita sasa. Itakuwa isha expire. Hotuba ya Ijumaa itakiwa isikilizwe leo na haya yenyewe itakiwa yasikilizwe leo, na tusiyafanye marefu ukashindwa. Ujumbe wa mwisho, tuswali sasa. Toka Ramadhani si tunaendelea na huduma. Tunaendelea na huduma za dua, ikiwemo ndani yake visomo vya ruqya dhidi ya mashetani waovu na majini na uchawi na huduma ya hasadi. Lakini tumeendelea na huduma ya kutoa madawa mbalimbali dhidi ya maradhi kama maradhi ya kensa, maradhi hatari ya figo, maradhi ya bawasiri, maradhi ya vidonda vya tumbo na maradhi yote tunayoyajua. Lakini bado senta yetu imeendelea kutoa huduma ya ushauri. Ushauri ni kitu kimoja muhimu sana.
Hivi sasa kuna mtu mmoja hapa namhurumia sana, sijui hata nitamsaidiaje na siwezi tena kumsaidia. Nimekuja hapa nimempa ushauri, alitamani anibebe kwa sababu ule ushauri ameshiba. Huyu mtu mkewe anaumwa tu kidogo tu, akachukuliwa akapelekwa kwa mganga tapeli. Mpaka sasa hivi ameliwa milioni 50. Mara kaoneshwa sanduku la pesa milioni 400, sijui uzilipie milioni 10 utapata bilioni 20. Na yeye anapeleka, na hizo pesa si zake, anakopa, anauza viwanja. Anasema kila ninapoenda kukopa wananipa tu, nakopa milioni 10 napeleka, nakopa hivi napeleka, hata hapa nitakiwa mpeleke milioni 1.5. Nikamwambia hapo bado kuku aidi, bado kuku aidi umpelekee huyo mtu. Nikamwambia zinduka ndugu yangu, unaibiwa hapa kweupe, utafungwa na madeni. Ah, wameniweza, wameniweza. We karne hii. Asema umeniambia leo watanitumia malaika watatu mzee. Ah, astaghfirullah. Malaika. Waganga wa siku hizi wa hatari. Utatumia wewe malaika watakuletea hela. Nikamwambia umerogwa wewe. Ah, sasa nimerogwa. Nikamwambia hata hujarogwa, amecheza tu na akili yako Sheikh. Kwa hiyo sasa hivi wana vitisho, wamemtishia kwamba asipopeleka shilingi kadhaa itabidi. Nikamwambia nenda chukua polisi, afu mwambie malaika tukutane. Ukishakutana na wewe malaika mwambie amchukue ampeleke polisi. Kwa hiyo yule si malaika. Nikamwambia babu, upo karne ya wapi? Malaika huyu tena? Tumeenda kwa kaburi, kuna sauti zinatoka chini. Nikamwambia wametengeneza vibuyu na bomba, unaliwa kila siku tunasema msiki. Ramadhani nakosa tarawih, napeleka mizigo ya pesa makaburini. Nikamwambia oi. Sasa nitafanyaje? Nikamwambia utafungwa. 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 Kwa hiyo nikamwambia block namba zao au peleka polisi wakamatwe, washatapeli watu wengi. Nikamwambia waganga wako aina mbili. Kama kuna mganga anajua kweli ule uganga, basi ukienda pale anaenda kukuroga kwa sababu wachawi. Kwa hiyo usiende kwa mganga kufanyiwa tiba. Hilo la kwanza. La pili, kama hajui uganga basi ni tapeli, anaenda kukutengeneza. Sasa wewe umeenda kesi, mke wako anaumwa mguu, haya mambo ya kupewa milioni 400 yanahusiana na nini sasa? Mke hajapona, umepoteza pesa kama zote. Wanajua kucheza sana na akili za watu, na wao tunawaombea Mungu awaongoze. Kwa hiyo sisi huduma tunafanya za maombi ambayo hayana magumashi wala kona kona, yamenyoka hivi kama rula. Na sisi tunaambia watu tokeni huko basi mnakodanganywa. Na wengine hujifanya ni maustadhi kabisa, hujifanya wanafanya dua, najua dua zenyewe hawaziwezi, na kujipa majina makubwa makubwa ili wakuibie. Lakini saa nyingine ukifika washirikina wapiga ramli, hamna tiba yoyote ya suna. Hamna tiba yoyote ya suna. Na wengine wanaojiona wanayaweza, wajeuri, wana majivuno, ukifika hata uwaoni ili wakutengeneze vizuri kwamba wao ni ghali. Nitangazia watu afu uonekane bwana. Na wengi tiba hawaziwezi, kutafuta ugali tu. Mtu aje tu ana vidonda vya tumbo, hamna stori nyingi, chukua dawa mpe, mwambie inauzwa shingapi, aondoke. Hasa madonda ya tumbo na kurogwa wapi na wapi? Nyie wenyewe wagonjwa saa nyingine mnajiweka wasiwasi tu. Hebu nitizamie, akutizamie nini huyo? Bundi huyo anaona nini huyo? Jina lake ni nitizamie, atizame nini? Na esh maana, esh taani. Haya ukishatizamiwa ndio ushapona. Eti bado mtu kafa, bado unataka kuyapekenyua. Sasa hembu nasikia hajafa, kaenda wapi? Mtu mmoja juzi ananiambia mtoto wangu amemtizama kwa ubaya, sijui amesema hivi kafa. Nimechungulia chungulia huku, naambia mara sijui analimishwa, mara huku. Kwa hiyo nikamwambiaje? Shekhe, wewe unaweza ukarudisha msukule? Nikamwambia ehe, umenitafuta. Wewe dunia nzima ushai kuona wapi mtu kazikwa akarudishwa? Mnaliwa hela bure bure. Huyo mganga anayejitapa mimi huko kwa msukule nitamtoa. Inshallah mwambieni mtoeni. Utaona atafanya hivi, atafanya hivi, mwisho wa siku ashapata pesa. Nakwambia huyo hata nikimleta washamharibu akili, atakuwa hayuko sawa. Hawezi. Waongo.
Wala kuku tu za watu bure bure. Shekhe, mimi kwenye umri sijai kuona, nyinyi mshai kuona mtu kahuishwa? Tumemzika, tumelia, tunadanganywa limezikwa jani la mgomba kule, akafukuliwe. Mimi nasikiaga story tu, tamrudisha msukule, tamrudisha msukule. Wapi bwana? Si unaona ndio maana msukule kashuka sasa hivi. Inshallah njoeni Buguruni Rozana bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.